Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Channel ya East Finest, mlango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, mmoja kati ya wapenzi wa mtu mzima Konde Boy Harmonize ambaye alienjoy kweli kweli katika mwaka 2021 kuelekea katika mwaka 2022 mpaka mwezi ule wa tatu alikuwa ni baby mama Brianna kutoka pale nchini Australia. Bwana Brianna alikuwa ni moja kati ya warembo ambao waliteka hisia za dhati kabisa za mtu mzima Konde Boy Harmonize. Na tunafahamu kwamba katika mwezi ule wa tatu mwishoni ndio Brianna na mtu mzima Harmonize wakaweza kuachana na kila mtu akachukua 50 zake. Yani Brianna akarudi kwa Australia, lakini pia vile vile Harmonize akabaki hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka moja kwa moja kwa upande mzima wa Brianna kwenda katika upande mzima wa Konde Boy na Wanaafrika wote katika upande mzima wa Afrika Mashariki. Bwana, hii ni taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inakuhusisha watu wakubwa wawili katika upande mzima wa Australia, lakini pia vile katika upande mzima wa Tanzania. Katika upande mzima wa Australia nitamzungumzia ambaye ni Brianna, lakini katika upande mzima wa Tanzania nitamzungumzia Konde Boy Harmonize akiwa kama mpenzi wa zamani wa mrembo huyu ambaye ni Brianna. Lakini pia vile vile nitagusia na Waafrika wote na wana Afrika Mashariki kwa kitendo ambacho amekifanya mtu mzima Brianna kwenda kwa watu wote wa Afrika, especially katika watu wa Afrika Mashariki. Bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya wanarembo ambao walikuwa wakitesa kwelikweli maisha na mtu mzima Konde Boy alikuwa ni huyu hapa ambaye ni Brianna. Lakini pia tunafahamu kwamba Brianna bwana ameenjoy kwelikweli penzi ama huba la mtu mzima Harmonize. Sasa siku ya leo kuna kitu ambacho alikifanya katika mtandao ule wa Instagram kinakuonyesha wazi kabisa kwamba anatoa taarifa kwenda kwa umma wa Afrika Mashariki na umma wa Afrika nzima na upande mzima wa Konde Boy. Yaani hapa kuna vitu vikubwa vitatu amevilenga kwenda kwa taarifa, kwenda kutoa taarifa yake kwenda katika upande mzima wa Afrika, pia vile vile kwenda upande mzima wa Afrika Mashariki na pia vile vile kwenda upande mzima wa Harmonize. Yaani hapa Brianna amecheza katika vitu vikubwa vitatu ama katika sehemu kubwa tatu, yani Afrika, Afrika Mashariki na upande mzima wa Harmonize. Sasa kuna ujumbe ambao kuandika katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba jambo hili amefanya kwa ajili ya Wanaafrika wote na pia vile kwa ajili ya mtu mzima Konde Boy. Bwana, maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli ambayo yamejitokeza katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Nazungumza katika mitandao ule pale wa Instagram baada ya mrembo huyu Brianna kuandika ujumbe huu katika peji yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi Brianna katika peji yake nzima ya Instagram, ameandika get ready Africa, I'm coming back. Na pia vile vile kuna ujumbe mrefu kweli kweli ameweza kuandika katika lugha ya Kiswahili ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba anajaribu kuwaonesha Waafrika nini ambacho kipo katika plani yake ama nini ambacho kipo katika akili yake katika mwezi huu wa tano. Tukumbuke wazi kabisa kwamba tarehe 19 mwezi huu wa tano itakuwa ni birthday party ya mrembo huyu ambaye ni Brianna ambaye atashiriki katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Na pia vile vile moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza sana sana baada ya kuruka live siku ile ya jana usiku, kuonyesha wazi kabisa kwamba atafikia Kigali, lakini pia vile vile baada ya kutoka Kigali atakuja upande mzima wa Kenya na mwisho mwishoni kabisa atamalizia bata lake katika nchi hii pendwa ya Tanzania. Bwana, hii ni ishara ya wazi wazi kabisa kwamba labda huenda Brianna anatafuta nafasi ya kurudi Bongo, lakini pia vile kupata nafasi ya mtu mzima Konde Boy kuwa tena wapenzi kama ilivyokuwa awali. Nikwambie tu kwamba tunafahamu kwamba Brianna anaelewa nini ambacho kinaendelea katika upande mzima wa Harmonize na baby mama ambaye ni KAJALA Frida ambaye amekuwa akimsumbua sana sana mtu mzima Harmonize baada ya huba la Brianna kuondoka. Hivyo basi imebaki penzi la KAJALA Frida ambaye limekuwa likimsumbua kweli kweli mtu mzima Harmonize katika mwaka huu 2022 katika mwezi huu wa 4 mpaka mwezi huu wa 5 na miezi mingine hii ambayo inakuja. Sasa inasemekana kwamba Brianna ameona nini ambacho Mtu mzima Harmonize anateseka, hivyo basi ameamua kufanya jambo hili hapa ili mradi tu kumweka wazi kwamba yuko njiani kuja katika nchi hii Tanzania, na pia vile vile asiwe na wasiwasi, yani pindi tu atakapomkosa KAJALA Frida, basi yeye mrembo huyu Briana yuko tayari kabisa kurudiana na mtu mzima Harmonize na maisha mengine yaendelee kati ya penzi hilo la Harmonize na mrembo huyo Briana. Yani mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani mpaka mzungu mwenyewe kutoka pale nchini Australia, yani namzungumzia Briana, ameweka wazi kusema kwamba yuko tayari kwa sasa hivi kuwa na mpenzi, kwa kuzingatia kwamba Briana hajaweka mapenzi yake official baada ya kuachana na mtu mzima Harmonize. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba Briana yuko single kama alivyokuwa mtu mzima Harmonize. Hivyo basi kuna nafasi kubwa sana ya mrembo huyu Briana kurudi katika penzi lile la mtu mzima Konde Boy, uzingatia kwamba mtu mzima Harmonize yuko katika wakati mgumu kweli kweli baada ya kung'ang'ania penzi hilo la KAJALA Frida, lakini pia vile vile KAJALA Frida kutoonyesha hisia zozote za kimapenzi kutoka upande wa KAJALA kwenda upande wake wa Harmonize. Hivyo basi Briana anaweka wazi taratibu taratibu, na pia vile vile anadondosha vitu tofauti tofauti, mradi tu Harmonize awe na amani kabisa kuhusu swala la kimapenzi, ukizingatia kwamba mrembo huyu yuko njiani kuja Bongo na tayari ameshafika katika nchi za Afrika Mashariki, katika nchi ile ya Rwanda, katika kitongoji kidogo cha Kigali. Hivyo basi ndani ya wiki hii atatua katika nchi hii ya Tanzania na mambo yote yatakuwa sawa kabisa katika upande mzima wa Harmonize na penzi lake hilo jipya kabisa kutoka pale kwa mrembo huyo Briana. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, na hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Briana bwana ameona nafasi kubwa ambayo ameiacha bado ipo pale pale, yani nafasi ile ya mapenzi katika upande mzima wa Konde Boy ipo vile vile tangu imeondoka, hajapata nafasi ya kupata mtu mwingine ambaye amereplace nafasi hiyo ya Briana. Hivyo basi KAJALA Frida anashangaa shangaa, labda huenda mtu mzima Briana akirudi, basi mapenzi yatakuwa kama kawaida na wataweza kurudiana na kuwa pamoja na kuwa wapenzi kama walivyokuwa awali. Hayo ndo mambo ambayo inasemekana kwamba labda huenda katika mwezi huu wa tano Briana na mtu mzima Konde Boy huweza karudiana na huweza mambo akawa kama zamani, kama kawaida, na mambo akaendelea vizuri kwelikweli katika penzi hilo la Briana na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, mimi ni yangu ni macho na wewe yako pia ni macho na masikio, uweze kuona nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize, Briana na KAJALA. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuletea kila kitu ambacho kinaenda kutokea katika upande mzima wa Harmonize, Briana na mtu mzima KAJALA Frida ama KAJALA Masanja. Lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.